Mtazamaji wa Manara TV, nipo hapa maeneo ya Ubungo Maziwa ambapo kumekuwa na tukio la ufungaji wa barabara kufuatia vifo ambavyo vinaendelea kutokea hapa, na hawa ni wakazi wa eneo la Ubungo Maziwa ambao wamelazimika kufunga barabara hii kufuatia ongezeko la ajali na kuiomba serikali iwawekee vivuko. Tuko hapa kuzungumza nao, tuambie mpaka sasa idadi ya vifo ni kiasi gani. Mimi naitwa Yusuf Joel, hii ni Manara TV.
Kwa majina naitwa Ismail Shabani, mkazi wa Ubungo Maziwa. Kama kijana wa hapa na nazungumza kwa uchungu na imani kubwa, na tuna msiba mkubwa. Serikali tunaombeni, tuko lazi, tupo chini ya miguu yenu. Barabara yetu sisi ina changamoto, ina shida kubwa sana. Barabara yetu ya Ubungo Maziwa haina matuta na watu wanakufa kila siku. Yaani hapa tunavyoongea hapa kwenye mic hapa tumetoka kumzika mtu wa tano. Kwa macho yangu naona hapa hapa kwenye zebra. Yaani madereva wamekuwa waheshimu zebra. Yaani wakipita wanakanyaga spidi 80, 90 mpaka 100. Mtu anagongwa, anaenda kuburuzwa mpaka kwenye taa kule mbele. Jamani serikali naomba tusikilize na mtuonee huruma. Jamani changamoto yetu sisi hapa tunahitaji matuta hata 4, 5, 3, sisi tutashukuru. Ndio maana tumeandamana, tumekuja hapa, hatutaki kutoka bila tuone matuta jamani. Tuonee huruma, mtusaidie na mtusikilize, hili swala ni kubwa sana kwetu sisi. Yaani ni kubwa sana katika hii barabara, sio ndogo. Na tunaomba mlisikilize na ninavyoongea pale ondoke kwa lisikilize lifike kabisa. Kama kijana wa Ubungo Maji naitwa Ismail Shabani.
Kwa majina naitwa Aisha, mimi ni mkazi wa hapa, nimezaliwa hapa. Changamoto ni kwamba katika kipande chetu kikubwa hapa na pale wameandika ni 50 kilometers speed, lakini hapa yanapita mafuso, magari makubwa na yanaua watu kinyama, yani hayafati sheria. Tunapata shida sana, watoto wetu asubuhi inabidi tuwe tunawavusha hivyo, yani swala la usimamizi, watoto kuvuka kwenda, watoto kuvuka kurudi. Sasa watu wengine wanagongwa tu na ni sehemu ambayo ni zebra, sheria ya zebra inajulikana. Mtu amesimama wawili watatu, gari linatakiwa liwapishe. Lakini hawa madereva sasa hivi hawajasoma, hawana uelewa, hawatekelezi sheria. Watu wanagongwa. Tuna kazi ya kuokota maiti, tuna kazi ya kupeleka watu emergency, mambo kama hayo. Sasa sisi tumechoshwa, hii ni kero, ni kero na inachoshwa. Kwa hiyo hapa tumeungana tukiomba kabisa kiongozi wetu, mbunge wetu wa Ubungo atoe tamko kama hii ni barabara ya TANROADS au ni barabara ya TARURA, basi waje watokee matuta. Tuko lazi, tutatoa kama ni mchango wote, lakini tunachohitaji ni matuta mawili ili angalau spidi za hapa zipungue, kuwe kuna amani, kuondolewe na uoga. Tumeshazika watoto ni wawili na watu wazima. Tunaondokewa na wapendwa wetu. Mtu unamwona kabisa anakaribia kufika nyumbani, anakufa akiwa hapa. Kwa nini huko kote mtu anakuwa pana usalama? Ni kero. Tunaomba mbunge wetu tolea tamko juu ya hili, atuondoki.
Wewe mbona usemi tunataka matuta?
Njoo tuzungumze kidogo. Habari yako?
Nzuri, habari yako?
Unaitwa nani?
Naitwa Aisha Biudi.
Hebu tuambie, tumeona mlikuwa mmefunga barabara kwa muda, nini hasa kilichokuwa kikiendelea hapa?
Tunafunga barabara hapa kwa sababu watoto wetu wanakufa hapa mara nyingi. Tumezika, tumechoka. Watoto kama 6 wamegongwa hapa. Kwa hiyo tunaumia sisi kama wazazi. Kwa hiyo tumefunga barabara kuomba matuta mahali hapa ili watoto wetu wanapoenda shuleni, kwa sababu kwanza shule zetu huku ziko shule nyingi, huku hatuna shule. Watoto wote wanavuka kwenda upande wa pili. Kwa hiyo tunaomba matuta mahali hapa, na hivi tumetoka kuzika mtoto mdogo tu wa miaka 22. Kwa hiyo tunaumia sisi kama wazazi. Yeah.
Shukrani sana.
Asante.
Unaitwa nani?
Naitwa Ramadhani Masudi.
Wewe ni nani hapa?
Ni mjumbe wa shina wa eneo hili.
Tumeona hapa barabara imefungwa, nini hasa kinachoendelea hivi sasa?
Tatizo kubwa ni wenye mabasi, wenye maroli, wenye magari wanapita bila kujua kwamba kuna kituo. Na shwa watu wana serikali ya mtaa imeandika barua nyingi sana kuomba kituo hapa kuweka matuta ili magari yaende mwendo taratibu, watu wapate kuvuka.
Na pengine mpaka hivi sasa ni idadi ya vifo mpaka sasa ni imefika kiasi gani?
Zaidi ya watu 6 washakufa, zaidi ya watu 6.
Kwa siku moja au tofauti?
Hapana, siku tofauti tofauti. Wanafunzi wakipita wanagongwa, watu wazima wanagongwa, yani hivyo. Ndio maana watu wakaamua kuchukua jukumu hili ili kuweza kuonyesha serikali au TANROADS waweke kivuko cha matuta ili kupunguza magari yanakuja waweze kumda kazi.
Na tumeona pale kuna gari la jeshi la polisi, pengine nini hasa ambacho kinaendelea, kwa sababu tumeona watu bado hawajakubali kutoka maeneo haya, kwa maana kwamba barabara imefungwa na haitumiki.
Hili jeshi la polisi wamekuja kuangalia kuna usalama kiasi gani, lakini hao sijajua kama wanasema nini juu ya hawa vijana waliochukua majukumu haya.
Na pengine wakati tunafika tulipokelewa na picha ya mtu mmoja ambaye tayari alifariki dunia.
Marehemu
Pengine mazishi yameshafanyika tayari leo.
imefanyika asubuhi.
Kwa hiyo ombi lako kwa serikali.
Kwamba serikali kwamba wachukue swala muhimu eneo hili, ni watu wengi wanakufa, wanafunzi wanakufa, yani kwa shaka wachukue kipaumbele, watuwekee matuta ili magari yanapotoka huku na huku yaweze kupita kwa taratibu.
Sawa.
Hii alama peke yake hii aliyoweka ya zebra hawatu hawachukulii maanani, ndio maana wanaamua kupita kwa nguvu. Laiti kungekuwa na matuta, mwendo lazima unakuwa wataharibu gari zao, inakuwa hivyo.
Shukuru sana.
Asante, asante. Shukrani.
Baadhi ya wadau ambao walikuwa wamefunga barabara kwa muda, ni barabara ya Ubungo Maziwa, ambapo walikuwa wakielekeza ombi lao kwa serikali kuhusiana na kuwekewa kivuko au matuta kwa ajili ya kupunguza adha ya ajali ambayo imekuwa ikiua watu kila itwapo leo. Mimi naitwa Yusuf Joel, hizi ni ripoti za Manara TV kutokea jijini Dar es Salaam. Nyuma ya kamera alikuwa ni Node 7.